Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando Minitel Mando Public Scope. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani kama ilivyokuwa siku zote. Tuna wimbo wa Jux pamoja na Diamond Platnumz unaitwa Ololufe Mi. Nilivyoisikia tu mara ya kwanza, nilisikia saundi ya kitofauti sana. Nikasikia saundi ya Afrobeat iliyochanganyika na Bongo Flava kwa mbali. Afrobeat imechanganyika na Bongo Flava kwa mbali. Halafu ameimba Kiyoruba, Ololufe Mi. Kiyoruba ni my love. Yoruba ni lugha inayotumika Nigeria, moja ya lugha kubwa sana Nigeria, Yoruba, Igbo. Yes, akaimba hicho Kiyoruba, Ololufe Mi, you are always am looking my mind. Sio ni nini, unajua zile. Hii ngoma itakuwa hiti. Jux ka target sehemu nyingi sana, ka target Tanzania na mataifa yanayozungumza Kiswahili, katarget mataifa yanayozungumza Kiingereza kwa sababu watasikia maneno, katarget Nigeria kwa sababu Yoruba inazungumzwa Nigeria. Ololufe Mi, my love. Huenda huu wimbo Jux kautunga baada ya kuwa kwenye mahusiano na Priscilla, kwa sababu soko la Nigeria ni gumu sana kuliteka. Soko moja ya masoko magumu barani Afrika Nigeria, kwa sababu wanaupa airtime muziki wao zaidi, hata uje na ngoma kubwa kiasi gani, wa Nigeria always wana stick kwenye muziki wao. Yaani Nigeria wanathamini watu wao. Yaani mtu mmoja wa Nigeria anaweza kapata shida, Nigeria nzima ikalipuka ikareact. Na ndio maana unaona Jux ikawa kwenye mahusiano na Priscilla, Nigeria nzima imelipuka. Jux kawini moja ya market kubwa na ngumu barani Afrika, sio tu Afrika, duniani. Nigeria ni pagumu duniani, na ndio maana hata wao wameweka misingi, akienda kuperform msanii kutoka nje ya taifa la Nigeria, kwanza lazima asindikizwe na wasanii wa Kinigeria. Akienda hata Cardi B, hata aende Chris Brown pale Nigeria, lazima asindikizwe na wasanii kutoka Nigeria. Wao wamejiwekea misingi hiyo. Ni moja ya masoko ya kimuziki magumu na makubwa kiwini. Umeenda kupitia Priscilla, tumeona namna wa Nigeria wanavyomzungumzia Jux, tumeona namna wa Nigeria wanavyompa heshima Jux kwa kuwa na mahusiano na msichana wao. Wa Nigeria wamefurahi sana namna Jux alivyowapa heshima. Alivyotua Nigeria, wakamvalisha jezi ya Nigeria, wakampa bendera ya Nigeria. Yaani hiyo Jux kama alikuwa anachimbia mizizi Nigeria, alikuwa anajitengenezea heshima Nigeria. Walifurahi sana. Unajua Jux ni msanii na Wanigeria wengi walikuwa hawajui kama Jux ni msanii. Baada ya kufuatilia wakagundua huyu ni msanii, walifurahi sana. Na hata ukienda kwenye comment section pale kwenye YouTube ya Jux utaona the way wa Nigeria walivyo react, wamefurahi. So kwanza wanaona nini kinaimbwa. Mimi nilifanya kipindi hata Jux alivyokuja airport, wa Nigeria wengi walicomment pale TikTok, wakawa wanasema jamani, tunaomba kujua anaongea nini, sababu Jux alikuwa anaongea Kiswahili. Hii ndio faida ya mahusiano ya Jux. Yaani moja ya kitu ambacho Juma atakuja kukikumbuka kwenye maisha yake ni kuwini soko la Nigeria. Diamond ni masterminder. Masterminder. Kama Jux alitunga wimbo huu baada ya kuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake, Diamond alijua nini kitatokea. Sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii walilolisoma soko la muziki barani Afrika. Anajua tu kupitia wimbo wa Ololufe Mi lazima tutawini soko la Nigeria. Acha nikae kwenye hii ngoma. Yule jamaa ni masterminder. Kwanza kwenye hii ngoma ya Ololufe Mi kila mmoja kawa Jux kaua sana sana. Mbele Diamond kaja kuchombeza maneno yake yale ya uchonganishi yale. Ya Diamond ana vipande vyake ambaye anajua kabisa nikipiga hapa challenge zitafanywa sana. Yaani Diamond asipokukamata kwenye mistari aliyoimba, atakukamata kwenye vionjo, atakukamata kwenye challenge tu. Ndio lichokiwini Diamond kwenye huo wimbo. Yule jamaa anajua soko linataka nini. Na obviously collab za Diamond na Jux waga zinakuwa kubwa. Of course wameshatengeneza chemistry fulani, wameshakuwa na chemistry ambayo sasa hivi wanatoa hiti. Enjoy hii hapa ni hiti Afrika nzima. Enjoy ni hiti Afrika. Sugua walianza nayo, lakini Sugua ikawa hiti East Africa.
Haikwenda mbali sana. Lakini baadaye kama mnavyoendelea kufanya kazi na mtu, mnaanza kusomana, tufanye kazi ya namna gani? I think now tunazungumza moja ya combo kubwa sana sasa hivi. Na of course Diamond ameamua kumbless Jux. Diamond ni level nyingine, msanii mkubwa sana. Kufanya kazi na Jux kwa kumwamini hivi, kolabo tatu tatu mfululizo, kolabo tatu kubwa. Sijui ni msanii gani ameshakuwa kupata hiyo bahati. Sio rahisi msanii atoke nje ya WCB apewe kolabo tatu na Diamond zote kubwa, sio kitu rahisi. Ndio maana nimesema Diamond huenda kasoma upepo wake na Jux, kasoma kombo yake na Jux inazaa vitu vikubwa. Sidhani, I'm not sure, sidhani kama kuna msanii kapewa kolabo tatu na Diamond anatoka nje ya label ya WCB. I don't think, yani sijui kama yupo. Kinachotakiwa kufanyika sema brother Jux ni promo tu, hakuna kitu kingine zaidi ya promo. Tunahitaji muziki ambao utatusetia standard ya Bongo Flava. Nao mimi na uhakika kupitia wimbo hata wa Nigeria wataanza kutulia heshima, wataanza kutuheshimu, kwa sababu na uhakika huu wimbo unaenda kutrend Nigeria. I'm sure. Moja ya project ambayo ikifeli nitamlaumu sana Jux ni hii Ololufe Mi. Na uzuri wake amefanya kazi na mtu ambaye huwa hataki kolabo zake zifeli, hataki project ifeli. Diamond huwa hatakaji huo ujinga. Akikaa kwenye ngoma yako atahakikisha kupitia wewe, kupitia yeye, mnafanya bonge moja la promo ambalo litasababisha project isifeli, kwa sababu project ikifeli hatuwezi kumlaumu Jux tu, tutamlaumu mpaka Diamond. Kakaa kwenye project ambayo imefeli. Mimi na uhakika Diamond hawezi kuruhusu hicho, lazima atafanya kila njia ngoma iwe kubwa. Shout sana my brother Jux. Sasa kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, tunasubiri ngoma ya Diamond. Comeback aliyoifanya kupitia Ololufe Mi is great. Yaani kiukweli hii ni kubwa, hii haina ubishi kabisa. Hapa hatuwezi kupinga. Tunasubiri project ya Diamond itakuwa ni project ya namna gani. Nao kila mtu yuko hapo. Kila mtu anaangalia Diamond anakuja na project gani. Yaani hiyo wala tusipinge. Na hiyo Diamond huwezi kuiepuka. Hata mimi nasubiri. Yase, lazima tuchukue nafasi hii pia kumpongeza S2Kizzy. Mimi kiukweli sijui S2Kizzy ni producer wa namna gani. Yaani kiukweli sijui huyu S2Kizzy ni producer wa namna gani. Producer ambaye ana uwezo wa kuproduce kila aina ya ladha ya muziki. Man, hii ni unbelievable. Kila aina ya muziki utakaopita kwenye macho ya S2Kizzy ana uwezo wa kuishi nao. Huyu ni producer wa namna gani huyu? Ije ya mapiano, bongo flavor, afrobeats, hip hop. Man, S2Kizzy bro. Wewe kiukweli unaenda kujitengenezea mazingira ya kuwa producer bora wa muda wote. Mimi niamini mimi, kwa sababu producer bora wa muda wote tutahesabu kwenye kazi zenye mafanikio. Hatuwezi kuhesabu kwenye vitu si kakaa muda mrefu kafanya nini. Kwenye mafanikio ya tuzo, kwenye mafanikio ya kutoa hiti kubwa, lazima. Mimi na uhakika kabisa S2Kizzy anaenda kuingia kwenye hiyo list ya maproducer bora wa muda wote, bora wa muda wote, greatest of the all time. Kiukweli, hongera sana my brother S2Kizzy. Namna ya kubadilisha ladha unavyobadilisha za muziki. Yaani msanii anafanya wimbo leo, atakayefanya muziki wimbo ujao ladha mbili tofauti. Sio kitu rahisi hii. Jux sio msanii wa kimataifa, lakini na uhakika kupitia hizi ngoma ambazo amezitoa anaenda kuwa msanii wa kimataifa. Huenda tukaja kupata msanii wa kwanza kuandaa show Nigeria. Ashaye kwenda kuperform Diamond kwenye Afrima, I think Afrima, Zuchu na Nandy Afrima, lakini zile zilikuwa ni event za kuandaliwa. Msanii kwenda kuandaa show hatujawahi. Huenda Jux akaja kuwa msanii wa kwanza anaenda kufanya show ya kwake Nigeria. So my brother, mimi na uhakika kabisa hapa tunaenda kufanya revolution ya muziki. Lazima useti standard. Diamond I think now ameanza kuseti standard. Angalia kazi zinazotoka kuanzia Shu inakuja kwa Masava, nao inakuja hii Ololufe Mi. Unaangalia kwenye ngoma ambazo yupo kuna standard ameitengeneza. Haiwi ya kirahisi, haiwi ngoma ndogo, haiwi project ya ili mradi tu. Kuna standard anaendelea kuiseti kwa sababu hii Ololufe Mi ana ruhusa ya kuitumia kwenye show, kwenye performance. Kama ana ruhusa kutumia kwenye performance, ina maana tayari na yeye kahusika Tayari anatengeneza standard. Lazima tufike hatua wasanii wetu wa set standard ambao tunajua kabisa Diamond akitoa wimbo lazima uwe hit Africa. Yaani hiyo haina doubt. Kwa mfano leo Davido, Burna Boy, Wizkid, Rema wamesha set standard. Rema anatoa album yuko London, lakini album ina trend Tanzania. Kaimba Kiswahili kidogo kawachanganya watu. Yes, ameseti standard. Sisi tunakwama wapi hapo? Lazima tu set standard. Burna Boy akitoa ngoma, Wizkid, zina trend Tanzania. Why? Wameseti standard. So Diamond, I think, ameshafika level hiyo, amesha set standard sasa hivi. Yaani ngoma akitoa lazima mtaizungumzia tu, standard ameshaiseti. Ni vitu vya msingi sana kwa msanii. Usikubali kupromoka, kushuka kwenye standard uliyoiweka. Endelea kumaintain kwenye standard uliyoiweka. Ni vitu vya msingi vinakujengea future. So kiukweli hiyo sina doubt. My brother Jux shout sana, my brother Diamond shout sana.